PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ikiwa leo ni tarehe mosi ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, tumeuanza mwaka 2022 na kama ilivyokuwa kawaida watu wanasherekea mwaka katika staili tofauti kabisa. Leo tupo hapa Safina Street Network, ni kituo ambacho kinakusanya watoto mbalimbali kutoka katika mitaa, kutoka mitaani, kutoka sehemu mbalimbali, wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wanawekwa hapa, wanapewa malezi mazuri kabisa ili waweze kutimiza malengo yao. Manyunyu pamoja na wadau mbalimbali wameungana kuja kula chakula cha pamoja katika kituo hiki cha Safina Street Network. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Twende kwa pamoja tutazame, tuangalie ilikuwaje na nini ambacho kilikuwa kimetokea.
Leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ametupa heshima na zawadi ya kuuona mwaka mpya. Na siku ya leo basi Mungu imempendeza mimi na wenzangu Manyunyu Television na timu yake waliniambia kwamba kuna kituo huku ambacho kwa kawaida huwa wanakuja kutoa shukrani zao. Na mimi kama mzee katika jiji la Dodoma, basi nikamwambia vijana wangu nitaungana nanyi kwa kile kidogo ambacho Mungu ametujalia, tuje tuwaunge mkono vijana hawa watoto wetu ambao hakika wanahitaji msaada wa kila mtu. Kwa hiyo niseme tu kwamba siku ya leo ni siku ya pekee kwetu. Tukupongeze mkuu wa kituo hiki na wenzako wote kwa kuifanya kazi nzuri ya kuwahudumia watoto wenye uhitaji. Wako matajiri wengi sana, wanazo nafasi kubwa sana, lakini hawajafikiria, hawajawa na moyo wa upendo, hawajafunguliwa, hawajafunuliwa kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto hawa ambao ni viumbe wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kazi mnayoifanya ambayo mmeniambia tokea mmeanza, watoto takriban karibu 600 wameshapitia hapa na 40 wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, mpaka wengine chuo kikuu, vyuo. Hili ni jambo la kujivunia sana na ni mfano wa kuigwa.
Langu jina ninaitwa Beni Matias Majata, jina langu la kazi ninaitwa MC Manyunyu, ni mgogo wa kwanza kunywa uji wenye sukari kutoka Dodoma. Kazi yangu mimi ni kuongoza matukio mbalimbali ya itifaki na burudani. Kipekee nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mimi kuweza kuona mwaka mwingine tena wa 2022, lakini nisingeweza kuona mwaka kwa mafanikio makubwa nilionayo kwa maana ya kuwa na afya na uzima, bila kushukuru wale wote ambao nimekuwa nao katika kazi na wale ambao wamekuwa wakiambatana na mimi. Sisi tumekuja hapa Safina kwenye kituo cha watoto wenye mahitaji kwa maana yatima na wengine wanaoishi katika mazingira magumu. Lengo kwanza kumshukuru Mungu. Unajua katika mwaka mzima kuna vitu vingi sana Mwenyezi Mungu ameweza kutufanyia. Kwa hiyo hakuna sadaka nyingine zaidi ya vile vitendo ambavyo tumeweza kuvifanya siku ya leo ya kula na kunywa pamoja na watoto walioko hapa. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tumeweza kuandaa ni kwa sababu tu tumetamani sana mimi na wenzangu ambao tumeambatana nao walioweza kutuwezesha kuja hapa kushukuru. Kwa hiyo lengo ni kushukuru, na niwaase tu wenzangu, ndugu zangu, kama mtakuwa mnapata nafasi basi Watanzania wenzangu mwe mnapata nafasi ya kuweza kuwafuata watu wenye mahitaji maalum, yamkini labda wana changamoto ya afya, hospitali, magereza. Kama sisi tumekuja hapa kwenye watu wenye mahitaji kwa maana ya watoto yatima. Hivyo basi nipende kuwashukuru sana, asanteni sana.
Tukio hili la kuja hapa kuona watoto hawa ni mibaraka mikubwa sana kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha na wengine pia kwamba wawiwe Kuja kufika kuona hawa watoto. Maana hawa watoto wanapotuona, tunapokula nao, tunapofurahi nao, wanafarijika na kufurahi sana. Kwa hiyo tunawaomba wadau mbalimbali na wao wakaweze kufika katika hichi kituo cha Safina kwa ajili ya kujumuika na hawa watoto na kukaa nao, kuongea nao, kula nao, kucheza nao. Ni baraka mikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Imekuwa ni fahari kubwa na tumefanya hapa leo ikiwa ni tarehe mosi kama ambavyo tumesema. Naamini kuna mambo mengi. Tumekaa mimi na mwenzangu MC Manyunyu, tumefikiria kwamba sasa baada ya hapa tunayo ratiba kubwa sana ya mwaka wa 2022. Tunayo ratiba kubwa ambayo naweza nikasema tumeizindua rasmi leo. Kwa hiyo baada ya hapa tuna mahali ambako tutaendelea na ratiba zetu hizi za kurudisha kwenye jamii. Tunarudisha kwenye jamii kwenye namna tofauti sana. Kama leo tumerudisha kwenye jamii. Tumekula na watoto, tumekunywa na watoto na mambo mengine ambayo tumefanya, lakini pia nafikiri mwenzangu MC atakuwa ameyazungumza. Tumeweza pia kusaidia kukarabati vifaa vya muziki kanisani. Kama unavyofahamu hapa kuna bendi ya kanisa, kwa tumesaidia kupata kiasi cha fedha na zitakwenda kutengenezwa. Kwa hiyo nicho ni wasihi tu, na tuna furaha pia kwamba leo tumeungana na mzee mstahiki meya mstaafu wa zamani manispaa ya Dodoma na sasa ni jiji la Dodoma, mzee wetu Mavunde. Kwa hiyo tumekuwa na furaha kubwa na tumejisikia vizuri, na kwetu kwa kweli sisi hii huwa inatufurahisha tunapokuwa tunafanya matukio kama haya. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tumezindua rasmi kurudisha kwenye jamii kwa mwaka huu 2022, na baada ya hapa tutafanya mengine mengi makubwa.
Kwa majina ninaitwa Nexan William. Mimi ni mlezi hapa katika kituo chetu cha Safina Street Network. Tuko hapa Dodoma pia, lakini tupo katika mikoa mingine. Hili ni tawi tu, makao makuu ni Dar es Salaam. Kuna vituo tena Morogoro kuna shule, Singida na Iringa kuna nyumba za malezi kama mahali hapa. Tunajishughulisha na kuwahudumia watoto wanaotoka katika mazingira magumu na hasa wanaotokea mtaani, japo wengine wanaingia kulingana na mazingira yao hata kama hawakutokea mitaani, lakini kulingana na mazingira tofauti tofauti, tunajua katika maisha kuna changamoto mbalimbali zinaweza kumsababisha mtoto akawa katika shida na akajikuta yuko mahali hapa. Mahali hapa Dodoma tuko toka 2004 na hapa Ntyuka tumehamia tangu 2012. Kwanza nyumba za malezi mahali hapa tulianzia maeneo ya Nkuhungu tukilea watoto. Tuna ofisi hapo maeneo ya Dodomaini na tupo viongozi wapo tu wengi, waratibu na wakurugenzi, walimu, wa saikolojia, masocial, maafisa ustawi katika mazingira tofauti tofauti wanaohitajika kwa ajili ya kwa huduma ya mtoto. Binafsi ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Manyunyu na marafiki zake wote ambao mmeshirikiana kufika siku ya leo, hata na kwa mgeni ambaye mmetuletea Mzee Mavunde. Ninapenda kuwashukuru kwanza kwa kuja kutukumbuka hapa Dodoma. Vituo viko vingi, lakini pia tumepata sisi neema na kibali mioyoni mwenu mkaweza kuja mahali hapa. Sisi tunaona hiyo ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Binafsi kwa niaba ya watoto nawashukuru sana. Watoto wamekula, wameshiba, wamefurahi, wamecheza na nyinyi wenyewe mmewaona wakiwa wamechangamka kabisa, wana furaha na amani. Tunashukuru siku ya leo kwetu sasa imekuwa nzuri na imepita.
Kiukweli tumeenjoy, tumefurahi kuwepo mahali hapa Safina Street Network Center. Watoto wote ambao wanaishi katika mazingira magumu wanakusanywa hapa, wanapewa malezi bora ili waweze kutimiza malengo yao. Vingi umevisikia, vingi umeviona. Hii ni Uhondo Online TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Ikumbuke kwamba huu ni mwaka 2022 na leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana Na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.